Polisi wamemtambua mmiliki wa jengo la ghorofa 14 lililoporomoka mapema leo katika mtaa wa South C ambapo takriban watu wanne wanaaminika kuangukiwa na jengo hilo linadaiwa kumilikiwa na Yusuf Mohamed Yusuf pamoja na wengine. Nataka niungane na mwenzangu ambaye ni Chebet Birir ambaye yupo katika sehemu ya mkasa kutufahamisha hali ilivyo hadi kufikia sasa, iwapo maafisa wale ambao wanaendelea na operesheni wamefanikiwa kufikia wale ambao wamefunikwa na kifusi au kufikia sasa ni kipi ambacho kinajiri. Chebet Birir, tufahamishe.
All right, yes, okay. Yeri, we are here in South C at Muhoho Avenue, where the rescue operations are ongoing. And so far, we are told that sniffer dogs have been deployed to help with the rescue efforts, where 4 people are feared trapped in the debris. Now, we're also aware that at around 1:30 p.m. today, the rescue efforts had been stopped because the adjacent building, which is a 14-story building, had started shaking. So we are told that machine and equipment have been deployed to check on the safety of the other building as rescue operations are ongoing. And with me, I have a family member of the people who are feared trapped there. His name is Abdi Guyo. And Abdi, karibu sana hapa.
Asante, thank you very much.
Na pole sana kwa mkasa huu. Pengine utueleze tu ilianza vipi na unajuaje kwamba familia yako wako hapo na unahisi vipi sasa?
Mi naitwa kwa majina naitwa Abdi Guyo, mkazi wa Imara Daima. My family members are working here as a watchman. This incident happened at around 10 a.m. We've been told that the incident has happened. Then we came here by saa 11 asubuhi we were here. After tumefika hapa, we found out our members, two of them, our brothers were down there. Then we've tried to look for any assistance from the government. Alafu wakawa wakarespond National Management Disaster Unit wakakuja by saa 4 na tunashukuru sana serikali kwa kurespond.
Pengine uangalie tu.
So sisi kama familia tuko na wanaume wawili ambao wenye familia yao wako na bibi wako pale chini kuanzia saa 10 asubuhi mpaka wakati huu, na bado serikali inajaribu kutusaidia kutafuta mwili. Hatujui kama wamekufa, hatujui kama wako uhai, lakini tunaomba Mungu atupatie wakiwa hai. Tuko hapa kuanzia wakati huo.
Pole tena sana Abdi, na pengine unaweza sema uliwasiliana nao mwisho saa ngapi leo?
Walikuwa mwisho saa 3 usiku jana usiku ndio tuliongea, wakawa wanakula supper mali kuanzia saa 3 jana usiku hatujaweza kuongea. Wakati tulifika hapa saa 11 kamili tulijaribu kupiga simu zao, ikawa inaingia haipokelewi. So tukajaribu mara kadhaa haipokelewi mpaka zikawa zimezima, simu zimezima. Saa hii haipatikani kuanzia saa 5 hapo mchana. Tuko hapa kungoja tu mwili.
Alright, asante sana Abdi, na tunatumai kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Tunatakia kila la heri. Alright, Yeri, huyo ni Abdi Guyo ambaye ni familia ya wale ambao wako those who are trapped, feared trapped or feared dead inside the rubble. Of course, it is such a tragedy, and we hope that the rescue efforts will be fast-tracked and that they will be found safe. As for now, we are monitoring the situation. As you can see, there is a bulldozer that is trying to pull the debris out. And we also have sniffer dogs, which are trying to help the police with the rescue efforts. Back to you, Yeri.
Shukran sana Chebet Birir, huyo yupo eneo hilo la barabara ya